Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tumearifiwa kwamba hawatakuwepo wa Young African. Fiston Mayele ambaye ni top scorer wa Confederation, nikimaanisha Kombe la Shirikisho Afrika, hatakuwepo, lakini pia Azizi Stephane Ki Burkinabe huyo wapo katika majukumu yao ya taifa. Na kocha Nabi siku ya jana katika mazungumzo na waandishi wa habari alizungumza hili pia. Mashabiki mbalimbali wanaendelea kujitokeza hapa katika uwanja huu wa Mkwakwani Tanga. Historia gani naikumbuka hapa? Yakuba Sonya aliwahi kufunga hapa goli na Young African wakifungwa mabao 2-1. Kama nakumbuka ndo msimu ulikuwa 2021-22 huo. Msimu ulikuwa moto kweli kweli. Msimu ulikuwa on fire huo. Msimu ambao Young African walipoteza kikombe cha ligi kuu Tanzania bara wakiendelea kujitafuta, kama unakumbuka. Walikuwa wametoka kule wakiwa hawajafungwa mchezo ama hawajapoteza mchezo hata mmoja, wakaja hapa na wakapoteza mchezo mabao 2-1. Hapa Tanga nikukumbushe kwamba ni nyumbani kwa African Sports, lakini pia Coastal Union ambayo ipo ligi kuu Tanzania bara, na hivi juzi tu wametoka kucheza na Simba Sports Club katika dimba la Uhuru. Saido Ntibazonkiza akifunga magoli mawili katika mchezo huo, John Bocco akiweka goli moja kambani na kufanya ubao usome 3-1 katika mchezo huo uliokuwa na raha za aina yake, kwa sababu kule Mbeya pia kulikuwa kuna mchezo kati ya Yanga. Hili ni jukwaa la VIP mahali ambapo rais wa Federation, I mean Wallace Karia atakuwepo hapa, lakini pia viongozi wa Yanga nikimaanisha rais wa Yanga Engineer Hersi Said, lakini pia makamu Arafat Haji, lakini pia rais na viongozi wote wa Azam Sport Football Club, lakini pia jukwaa hili hapa lenye rangi ya bluu, mashabiki wote ambao unawafahamu wale kindakindaki wa Coastal Union huwa wanaketi hapa, na itoshe kusema kwamba hata siku ya leo pia nimearifiwa kwamba watakuwepo katika mchezo huu. Lakini pia majukwaa mengine yanaonekana kama ambavyo nakuonyesha hivi sasa. Uwanja huu ni mzuri na kikubwa ambacho kimenivutia ni uwepo wa taa hizi. Shukrani kubwa ziwaendee TFF, lakini pia shirikisho la soka Afrika CAF, lakini pia shirikisho la soka la dunia nikimaanisha FIFA. Lakini pia taa ziko vizuri kabisa, kwa hiyo hata ingekuwa mchezo unachezwa usiku basi tungetegemea kuona mwanga mzuri kweli kweli kutoka kwenye taa hizi. Viwanja mbalimbali Tanzania vimeendelea kuboreshwa, lakini pia hamasa zimeendelea kuonyeshwa ama zimeendelea kuhamasishwa kwa wadau mbalimbali. Screen ya kuonyesha dakika, lakini pia matokeo hii hapa, na wenyeji ni Azam FC. Kama unavyoona Azam FC dhidi ya Yanga African Sports Club. Michezo miwili ya mwisho Yanga alishinda. Wa Global TV, niko katika jiji la Tanga, jiji ambalo lina historia nyingi, kuna mapango ya Amboni, kuna mambo mengi sana, lakini kikubwa ambacho kinatufanya wote tuwe hapa siku ya leo ni mchezo wa fainali ya Azam Sports Federation ama mchezo wa FA fainali kati ya Young African dhidi ya Azam FC wana lambalamba. Na nyuma yangu ama upande wangu wa kulia ni uwanja huu wa Mkwakwani, uwanja wenye historia kubwa hapa, historia kubwa ambayo imezalishwa na Coastal Union, lakini pia African Sports. Lakini pia upande wa huku unaona tayari mashabiki wa Yanga, lakini pia mashabiki wa Azam FC wameshajitokeza kwa wingi hapa katika uwanja huu, lakini pia ulinzi umeimarishwa bwana, hali ni shwari, hali ni nzuri katika uwanja huu, lakini pia tayari wadau mbalimbali wa michezo wameshafika hapa, waandishi wa habari, lakini pia hali ni salama kabisa na kuruhusu kuweza kucheza mchezo huu. Mchezo huu ni saa 9:30 unaanza hapa katika dimba la Mkwakwani Tanga, na watu wote ambao watakuwa macho yao na masikio yatakuwa hapa, basi macho yao pia Young African Sports Club. Nikukumbushe kingine ambacho ungepaswa kufahamu mtazamaji, wachezaji wawili tumearifiwa kwamba hawatakuwepo wa Young African. Fiston Mayele ambaye ni top scorer wa Confederation, nikimaanisha Kombe la Shirikisho Afrika, hatakuwepo, lakini pia Azizi Stephane Ki Burkinabe huyo wapo katika majukumu yao ya taifa. Na kocha Nabi siku ya jana katika mazungumzo na waandishi wa habari alizungumza hili pia. Mashabiki mbalimbali wanaendelea kujitokeza hapa katika uwanja huu wa Mkwakwani Tanga. Historia gani naikumbuka hapa? Yakuba Sonya aliwahi kufunga hapa goli na Young African wakifungwa mabao 2-1. Kama nakumbuka ndo msimu ulikuwa 2021-22 huo. Msimu ulikuwa moto kweli kweli. Msimu ulikuwa on fire huo.
Msimu ambao Young African walipoteza kikombe cha ligi kuu Tanzania bara wakiendelea kujitafuta, kama unakumbuka. Walikuwa wametoka kule wakiwa hawajafungwa mchezo ama hawajapoteza mchezo hata mmoja, wakaja hapa na wakapoteza mchezo mabao 2-1. Hapa Tanga nikukumbushe kwamba ni nyumbani kwa African Sports, lakini pia Coastal Union ambayo ipo ligi kuu Tanzania bara, na hivi juzi tu wametoka kucheza na Simba Sports Club katika dimba la Uhuru. Saido Ntibazonkiza akifunga magoli mawili katika mchezo huo, John Bocco akiweka goli moja kambani na kufanya mabao some 3 na Azam FC dhidi ya Yanga African Sports Club. Michezo miwili ya mwisho Yanga alishinda. Kama unakumbuka mchezo wa mwisho kabisa Yanga alishinda katika dimba la Mkapa, lakini pia mchezo mwingine ambao ulikuwepo katika upande wa ligi kuu, Yanga alitoa suluhu na Azam FC. Kama unakumbuka mabao ya Yanga ilifungwa na Faisal Salum Feitoto ambaye sasa ni mali rasmi ya Azam Football Club. Lakini pia juu kabisa taratibu mbalimbali za ukarabati zinaendelea kufanyika, lakini nje sasa ya uwanja huu basi hali ni shwari kabisa na mwitikio unazidi kuwa mkubwa wa wadau mbalimbali wa timu hizi, ikimaanisha Yanga lakini pia Azam, Coastal. Lakini nikwambie tu kwamba hata mashabiki na wapenzi wa Simba Sport wako hapa, lakini pia Africa Sports, lakini pia wapo mashabiki tu wameamua wavae zao jezi za timu ya taifa ya Tanzania. Lile pale ni tawi la Gawilo la Yanga Mbeya, lakini pia yapo matawi mengine. Nikukumbushe tu kwamba sasa Tanga imejaa, Tanga imezizima, Tanga hali ni shwari, Tanga ni salama kwa mchezo huu wa fainali ya FA, Azam FC dhidi ya Young Africans Sports Club. Nikukumbushe kingine ambacho ungepaswa kufahamu mtazamaji.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.